Tunaomba yule ambaye ameandaliwa na zoezi sasa la kukata utepe. Mheshimiwa Waziri sasa anafanya vigelegele na makofi. 1, 2, 3, vigelegele na makofi tafadhali. Tukio hili la kihistoria kabisa. Naam.
Mheshimiwa Waziri, karibu katika vifaa hivi ambavyo tumevichangia siku ya leo. Hii ni sehemu tu ya vile vifaa ambavyo tumevileta katika hospitali yako ya wilaya, na hiki ni kifaa cha kufua hewa ya oxygen, yani oxygen concentrator. Hivyo unavyoviona ni vitanda kwa ajili ya watoto. Hichi unachokiona hapa ni kifaa kwa ajili ya kutolewa uchafu pale ambapo anapopaliwa. Sio mtaalamu sana, lakini kwa sababu mamangu ni muuguzi, amekuwa akinifundisha kazi hii, kwa hiyo nimekuwa nikivielewa kila kitu ambacho ninakichangia kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa namna ambavyo tumeshirikiana na Alikiba, Apoteka, kwa namna ambavyo wamekuwa chachu na sehemu ya upatikanaji wa vifaa hivi leo. Kwa hiyo kakaangu Salim Kikeke, ulikuwa ukiniambia hivi, Doris, katika taasisi yako una mkakati gani wa kufikia sehemu ambako bado huduma hizi ni changamoto? Hii ni sehemu ya zile huduma ambazo unaziona na kile ambacho ulikuwa ukiniuliza kila wakati tukiwa tunawasiliana ukiwa bado uko BBC. Nafikiri umeona umbali, mazingira, ndio kazi hii tunaifanya kila wakati ambako tunakuwa tunaenda kwenye hospitali za wilaya za aina kama hii. Na nikikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri, tutaendelea kufika katika wilaya ambazo hazifikiki kirahisi, wilaya ambazo bado wananchi kidogo unaona kwa namna moja au nyingine bado hawana uelewa wa kutosha juu ya watoto hawa wanaozaliwa kabla ya wakati. Na hii ni zawadi ndogo tu kwa ajili ya wakina mama ambao tutaenda kuwaona, ambao wako 10 nimeambiwa, wana watoto wachanga, wamepata bahati ya kupata watoto, na kuna mmoja pia amepata watoto waliozaliwa kabla ya wakati, mapacha. Kwa hiyo tumeona pia tuwakumbuke, ikawa ni sehemu ya kuwapa shukrani yetu na salamu yetu kwa tumefika. Lakini pia tuna zoezi la kupanda mti kama ishara ya kukumbuka kwamba tulifika Rufiji. Kwa hiyo asante sana kwa ukarimu wako, asante sana kwa kutukaribisha Rufiji na kutuhamasisha kuja Rufiji.
Makofi tena tafadhali. Akina mama sijasikia vigelegele. Safi kabisa, anamwagilia maji kuupa uhai.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.